Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Ebana, kuna vitu vingi ambavyo inapaswa tuweze kuwa navyo makini sana pindi endapo yanatokea. Basi tumeweza kupata taarifa ya kumuhusu mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Kajala Masanja mara baada ya kuweza kukutana na waandishi wa habari na kuweza kuulizwa maswali mazito kweli kweli kuhusiana na Paula Kajala, lakini pia kuhusiana na Rayvanny. As we know kwamba kipindi cha nyuma kulikuwa na kesi kubwa ambayo Kajala Masanja aliweza kuifungua kwa ajili ya Rayvanny kuweza kutoka kimahusiano ya kimapenzi na mtoto wake angali bado mdogo. Sasa mambo yalikuwa mazito sana. Hivi karibuni sasa kupitia moja ya interview tumeweza kupata ama kumnasa Kajala Masanja na kufunguka mazito. Amefunguka mengi mazito kuhusiana na Rayvanny na Paula, lakini pia ameweza kutoboa siri ambayo pengine hakutaka ijulikane, lakini kutokana na maswali magumu basi hapo ndipo Kajala Masanja akaweza kujikuta amefunguka mambo mazito kweli kweli. Bana, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho uweze kujua kipi kikubwa ambacho Kajala Masanja ameweza kuzungumza, lakini ndani pia Harmonize kahusishwa. Lakini pia kikubwa, tafadhali pia bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la King Po_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So ukiadd friend utatisha bara zaidi. Ukitufollow utafollow back, then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi usisite kabisa kuweza kututumia. Bana, mambo yamezidi kuwa mambo. Unaambiwa Kajala ameweza kutoboa siri nzito iliyo baina yake yeye pamoja na Rayvanny. Mambo ni mazito kweli kweli, na kama ambavyo nimeweza kukuletea hapo utakwenda kuelewa kila kitu, na tunajua kwamba Rayvanny pamoja na Paula Kajala kwa sasa ni wapenzi ambao haipingiki, yani ni wapenzi ambao wako officially, lakini pia tumeweza kuona the way ambavyo Rayvanny na play part kama baba mtu, naweza nikazungumzia hivyo, ameweza ku play part kwa ukubwa sana. Tunaweza kuona ile birthday party ya Kajala Masanja, namna ambavyo Rayvanny aliweza kumtunza mama mkwe na kuweza kumpa heshima yake. Lakini pia tuliweza kuona birthday party ya Paula Kajala mwenyewe, tuliweza kuona the way ambavyo Rayvanny aliweza kufunguka mazito katika mahusiano kwamba ametokea kumpenda kinomanoma, lakini pia aliweza kumwimbia nyimbo na kumwaga mapesa kama kawaida ya wenye nazo. Bana, sasa moja kati ya kitu ambacho kimeweza kujitokeza na kuweza kuwashangaza wengi ni mara tu baada ya Kajala Masanja kuweza kujikuta yupo katikati ya waandishi wa habari and then kama akabambanishwa na maswali mazito sana. Kajala Masanja aliweza kuzungumzia ishu zima ya mahusiano kati ya Rayvanny pamoja na Paula Kajala na kuweza kuzungumza kwamba yeye kama mama ni jambo ambalo ameweza kulipitisha, lakini pia ameweza kuzungumzia pia kwa watu ambao wanamsema sana mtoto wake, basi wajifunze kutoka kwake kwamba yeye pia aliweza kumzaa Paula Kajala akiwa na umri kama ambao alionao Paula Kajala kwa sasa. Kwa hiyo ni kama mama mtu ameweza kutoboa siri ya kwanza ya kipindi ambacho namzaa mwanae. Hapa namzungumzia Paula Kajala, ni kipindi ambacho Kajala Masanja alikuwa bado ni ana umri mdogo sana, kwa sababu tukiangalia kwa upande wa Paula Kajala mpaka sasa ana umri wa miaka 19. Kisheria ni mtu ambaye tayari kavuka vigezo fulani vya kuitwa mtu mzima, lakini katika malezi bado ni mtoto sana. So ameweza kufunguka mambo mazito sana, ameweza kutoboa mengi, na sitaki niongee yote, ila nitakuachia video uweze kuitazama uweze kuona kile ambacho Kajala Masanja ameweza kufunguka kwa ukubwa zaidi, lakini pia ameweza kutoboa zile siri ambazo pengine tulikuwa hatuzifahamu kiundani zaidi. Sasa ni wakati wako kuweza kuitazama video hii hapo mwanzo mpaka mwisho, alafu tafadhali Usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, na kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la King Po_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So ukiadd friend utatisha zaidi, ukitufollow utafollow back, then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi usisite kabisa kuweza kututumia. No, ningependa uniambie kwa upande wako wewe unavyoona kwamba malezi ambayo ameyapata Paula Kajala, right, kama wewe ndio ungekuwa ni mama mtu, je, ungestahili kukubali kupata adhabu ama unahisi kwamba ni haki na ni salama kabisa kwa malezi ambayo ameweza kuyapata Paula kutoka kwa Kajala Masanja ambaye ni mama yake? Basi lolote hapo chini utaniandikia, lakini kama kawaida yetu pia nikukumbushe kuweza kuwaambia wengine waweze kushare, waweze kuifuatilia King Po TV kwa kuweza kushare link, watumie link, waambie bwana kuna King Po TV, wapo vyema kihabari ili na waweze kuburudika kama wewe ambavyo unaburudika. Nimekuachia na kuachia video uweze kuitazama, uweze kuenjoy, uweze kuburudika, uweze kufurahia na uweze kufanya kitu chochote kile, lakini kikubwa tafadhali tu usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Bana, na kuachia video hii hapa, na hii ni King Po TV, the best quality.
Anyway, na hiki ambacho kinaendelea labda mtandaoni, Kajala nani Paula anajiachia sana na Rayvanny, wanaenda huko, wanaenda Zenji, wanarudi hivi. Hii kwako wewe unaichukuliaje ukizingatia kwamba bado Paula ni mwanao na ni mwanafunzi?
No comment.
No comment. Kwa hiyo kama mama umeapprove Rayvanny aweze kutoka na mwanao ikiwa bado,
No comment. No comment.
lakini haitakiwa ende form 5 kaka.
No comment.
Why no comment? Na wewe ni mama.
No comment.
Unadhani Kajala unatofautisha vipi brand yako na brand ya mtoto wako hasa unapokuja kwenye swala zima la biashara?
Paula yeye ameingia, unajua Paula amejulikana kupitia sisi. Paula so mwanamuziki, so act movie wala afanye kitu chochote. Yeye ni mtu ambaye anapenda tu kufanya photoshoot na mambo yake ni mengine. Kwa hiyo yeye amejulikana kupitia sisi. Kwa hiyo sisi hatujui mbeleni yeye anataka kuwa nani. Japo anatuambia anataka kusomea nini, hiyo ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo baadaye, kwa sababu bado ni mdogo, hivyo vyote ni ujana, hamna mtu ambaye hajapitia, hajafanya hivyo vitu. Mimi kwenye umri wa Paula tayari nilikuwa nina mimba Paula namlea. So hivyo vitu hamna mtu ambaye hajapitia. Hata mtu yote ambaye ananisema au anaongea, it's just mimi naona tu okay, maybe yeah.
Umesema hapo kwamba Paula anataka kwenda kusomea kitu. Ndoto za kusoma bado ziko kwa Paula?
Of course, bado mdogo sana na anajua anachokifanya, msimuone kama ni mtu mjinga.
Ukiwa kama mama, kuna muda ulifika ukatamani kutafuta mtu mwingine ambaye atamsaidia Paula kwa changamoto ambazo amezipitia hapa kati, kama vile mwanasaikolojia au kitu kingine ziada?
Hapana, mimi nipo, kwa nini nihangaike? Yaani mimi I think mimi ni the best, naweza kufanya kila kitu.
Wewe mwanao unamwona yuko sawa?
Yeah, yuko sawa.
Lini tutegemee Paula kwenda shule?
Soon.